To many, he's known as Mtumishi, but for the few, he's known as Gilbert Barasa. Behind his fame of being an actor, he has a very inspiring story of coming from crime, working from the morgue, and now being an actor. And for full story, stay tuned. Gilbert, sasa ukoaje baba?
Oh yes. Sunday yes. Niko poa kabisa, nashukuru.
Mzima kabisa?
Mungu ni mwema.
Nimeshukuru kwa kutenga muda kuja hapa.
Asante sana.
Kindly introduce yourself na tupe story yako.
Asante. Mi kwa majina najulikana kama Gilbert Barasa Wanyonyi, nyumbani ni Kitale, lakini kwa sanaa ama kwa ucheshi najulikana kama Mtumishi. Asante Yesu.
Oh, asante mwami.
Oh yes.
Gilbert, naamini kwamba kando na ucheshi wako umepitia katika mambo mengi sana, umepitia katika masaibu na umeweza kupitia katika maisha mengine magumu sana.
Naam. Ehe.
Ningeomba utufahamishe maisha yako imekuwa kivipi, ndio tuendelee hapo.
Ushago ni Kitale Matisi. Lakini nimezaliwa Nairobi, Kawangware, soko mjinga, ujinga ikakuwa kazi. Na nashukuru Mungu, ama ukipenda 56 stage 2 huko kwote Nairobi. So nimezaliwa na wazazi wawili, wa kike na wa kiume. Lakini mama ndiye ametulea. Waliachana na baba nikiwa mchanga, primary. But mi husema hiyo si shida yangu, ni shida yao.
Ni shida yao.
Kwa sababu mi najua huyu ni baba mzazi, huyu ni mama mzazi. Baba yuko uhai pale pale Kawangware, mama yuko uhai, lakini kwa sasa anafanya kazi nje ya nchi.
Gilbert alizaliwa peke yake ama una wenzako?
Mi ni kijana wa kwanza kwa familia ya watoto wanne, msichana ni mmoja, wavulana tuko watatu.
Tupe katika maisha yako ya usomi, tueleze kiufupi.
Nimesomea Muslim, Dagoretti Muslim Primary School pale Kawangware, Muslim, Soko Mjinga Muslim, class 1 to 8. High school nikaanzia Shiners Boys Nakuru, lakini sikupata kumalizia pale. Nikamalizia ingine tu ilikuwa mtaani kwa sababu ya single motherhood ni tough kidogo, lakini niliweza maliza form 4, nilirepeat high school. Nilikuwa nimalize 206, nikamaliza 207. Alafu kuingia kwa usanii ndio sasa nilienda university Zetech, nikafanya my course in mass communication kwa sababu ya usanii na nikagraduate 2017.
Congratulations.
Thank you so much.
So Gilbert, nina ufahamu kidogo kwamba maisha yako yameweza kuzungukwa na tabu, balaa huku na pale. Ningependa utupe moja kwa moja, utuelezee undani wake.
Unajua kulelewa na mama na mzazi mmoja haswa ni changamoto sana pale ghetto ama mtaani. Mama alikuwa anafanya kazi ya nyumba na baba pia alikuwa askari rungu wakati huo, asema security guard. So wakati waliwachana, mama alimpeleka kwa FIDA, kaanza kukatwa pesa ile ilikuwa inatusaidia kusoma mpaka ilipofika form 2 ndio sijui nini ilifanyika, akawacha tu kazi. So hapo ndio masomo yangu ikasimama. That was in 2004, kwa sababu 2003 nilikuwa form 1, 2004 ndio akawacha. So mama akang'ang'ana mpaka 2005 first term nikiingia form 3. So form 3 nikasoma mpaka first term Shiners Boys High School. So kuanzia pale kazi yake ilipoisha ikakuwa ni ngumu sana. So ukiwa kwa ghetto, ukiwa first born you become the deputy parent automatically being the first born.
Yeah, true. Yeah, true.
So ikakuwa sasa ni rudi nyumbani, sababu nilitaka kusoma sana, yani yangu hata ilikuwa nimalize hiyo form 4 basi, kwa sababu sasa hata huo vision ya kwenda university haiko kwa sababu
Ndoto ilikuwa imeshazimwa tayari.
sasa unaona kama form 4 umeng'ang'ana, high school level umeng'ang'ana, university itawezekana? Alafu pia mimi nikiwa shule zile swali mwalimu alikuwa anauliza, utakuwa nini ukiwa mkubwa? Mimi nilikuwa either become a footballer ama nikuwe mcheshi. I was to be an actor or a footballer. That was what is, because that was what I knew I would do. So wakati huo nilikuwa nafanya hiyo nini, sasa tukakuwa mama akatuambia sasa, Gilbert, mahali imefika, enda utafute baba yako. So nikapewa wale ndugu zangu wawili, yeye akabaki na msichana. Kwenda kwa baba akaniambia, unajua huku hamwezi kaa.
Kwa sababu ya ule mama kambo.
Sasa ulikuwa unaenda kutafuta wapi baba?
Silikuwa najua mahali anakaa.
Oh.
Alikuwa anakaa tu huko Kangemi, so navuka mto Mau Mau River ama Nairobi River naenda.
Mhm.
So kampata akaniambia, unajua huku siwezi waacha kwa sababu ile mateso ya mama kambo.
Mhm.
So ikakuwa ni nani atakusaidia?
Mm, kweli.
Unaona, mama na yeye amesema nimechoka. Kwenda mama sijui alikuwa ameenda nyumbani kwa sababu hakuwa na kazi wakati huo. Sasa sijui alienda wapi. So mimi ni kitu baba alituambia ende utafute ndugu yangu, ndugu yake anko.
Mhm.
So nikaenda nikamtafuta, tukakaa na anko ndugu yake baba kwa muda fulani, lakini pia alikuwa na mzigo wake kwa sababu alikuwa na watoto karibu wanne.
Na familia. Mhm.
So nikasema hii tukiongeza si watatu tuko watoto saba.
Mhm.
Na ile maisha pia ni ile hali pia yeye anang'ang'ana kufanya kazi. Lakini namshukuru kwa ule muda alikaa na sisi, alituelewa. Lakini ilifika point tu mimi nikaingia kwa street. Juu sasa mahali ungeingia bila kuulizwa maswali ni kwa street.
Mm. True.
So tukaanza kuwa machokora kidogo hapa na pale.
Mm.
So mimi kwa sababu nilikuwa nataka kusoma hiyo hiyo mwaka 2005 nikang'ang'ana, kulikuwa na shule fulani ya usaidizi pale kwenye kijiji, ilikuwa inaitwa Ectic. Siwezi kumbuka initial in full.
Mhm.
Ilikuwa tu ni kaa ploti deserted. So wale walimu walikuwa wamemaliza college wanakuja kusaidia watu wanafunzi wale pia wajiwezi. So tulikuwa tunakaa kwa mawe 9 by 9 na ni ya kujitolea tu shule, watu wamejiorganize.
Mhm.
So kwa ploti ile imehamwa, ilikuwa mahame. So tukang'ang'ana tu kukaa hapo, lakini nilikuwa na uchungu rohoni kwa sababu najiuliza, nimetoka Shiners Boys mahali kulikuwa na chakula, shule nzuri, you know.
Mm, shule nzuri. Mhm.
But sasa ari ya kusoma ndio ilikuwa inani keep on nakaa. So kulikuwa na rafiki yangu mmoja hapo alikuwa anakuja ameng'ara, na wakati huo ndio zile simu za katululu zilikuwa kabambe zimeanza kutokea.
Mm, kina Motorola hizo.
Moto, yeah, exactly.
Mm.
Zile za flap and so on. So wakati alikuwa anakuja shule ameng'ara, kiatu safi, ya suede nini. Sasa unajua ilikuwa inanichanganya.
Mm.
Nashangaa huyu jamaa na maisha yetu na mahali anakuja kusomea kuna kitendawili.
Hazifanani. Mhm.
So nikataka tu kujua, nikaanza kutengeneza urafiki hivyo. Na yeye alikuwa anakuwa mgumu sana kwa rafiki ya mtu. Yeye alikuwa anakuja na kama saa ya shule ama wakati mwingine akai sana anatoka anaenda. So tulipoingiana kwa muda maybe hiyo term mzima, ndio nikataka kujua sana anafanya nini ama ni nini anajihusisha sana. Akaniambia, kuja twende hivi tutembee. Tukaandamana.
Mhm.
So kuandamana kidogo, tukaenda, akaniambia, tukapata mahali ilikuwa ghetto mahali anakaa, lakini upande wa Kangemi.
Mhm.
Lakini ukiingia kwa nyumba yenyewe nje ni ghetto, nyumba za mabati hivyo, lakini ndani imepambwa vizuri.
Mhm.
Then tukakaa, akaniambia huku ndio nakaa. Kidogo kidogo rafiki zake wakaingia, walikuwa wanne. So kuongezea sisi wawili tuko sita.
Mhm.
Walipoingia wakasema, akatusalimia, alafu akasema mwambie mwenzako atu excuse. Akasema huyu ako sawa, huyu ni mjanja. Sasa sikujua anamaanisha nini.
Mhm.
Akasema hapana, mwambie tu atu excuse alafu mtakutana baadaye.
Mm.
Akanitetea kwa sana.
Mm.
So aliponitetea wakamsikiza, akasema sasa, wakaniambia chochote utaona ujue na unabaki na sisi, hauwezi toka.
Mhm. Ibaki rohoni. Mhm.
So nikashangaa ni nini. So wakati walitoa silaha zile walikuwa wamechimbia chini ya nyumba, kafungua, ndio nikashtuka. Hata nikajisusulia hapo. Kwa sababu sasa nikaimagine kumbe ile excuse walikuwa nasema ningetoka, unajua, kwa sababu sikujua what I was facing.
Mhm. Ungetoka tu. Mm. Mhm.
So tukakaa, wakaambia sasa saa hizi hauwezi tuacha. Kutuacha ni kuzikwa ama kuwa na sisi. If you don't, inasema if you can't beat them, you join them.
You join them.
So I joined them. Tukakaa hapo hapo, tukaanza kuoneshwa hizo biashara zao ilikuwa tu, I call it thugging. Unajua thieving na thugging ni tofauti.
Yeah, true.
Thief ni kuiba hizi TV bila mpangilio, lakini yao ilikuwa na mpangilio, ilikuwa ni kazi imepangwa.
Mm. Thuggery. Mhm.
So kulikuwa na mkubwa, tukaanza tu kuenda kucarjack magari.
Sasa wewe ulikuwa umepelekwa training hiyo wakati ama?
Training ni on the course, uko kazini ukiwa training.
Mhm. Mhm.
So kila mtu tulikuwa na gari tatu, wawili wawili wawili.
Mhm.
So tulikuwa tuna carjack magari huko kwenye highway, wapi tunaenda kwa mijengo tunachukua pesa hivyo.
Mhm.
So tukaanza kupatiwa pesa. Fast forward tukaendelea hiyo hiyo 205 carjack magari.
So kuna ile tulikosea, ilikuwa ya flying squad, tulikosea number plate na rangi. Unajua wanaume na rangi.
Ehe, yeah,
So tukashikwa, tukapigwa. Na wakati mi hupeana hizi story, mimi husema kwa sababu I'm encouraging someone out there.
True, yeah.
I don't want anyone to believe whatever because it's my story. So hiyo siku unajua pia Mungu ingilia vile aliingilia Sauli akienda kuuana, nadhani aliingilia. Tulishikwa, tukumanage, walitunyang'anya Yes, wakati tulifungia vile si ufungia gari moja kando mbele na nyuma, si kushuka wale
Mulikosea gari. Mlikuwa na magari yenyu, kwa hivyo mlikuwa na magari yenyu.
tatu. Yes, matatu. Nilikwambia tuko wasita, wawili wawili hivyo. So tumefungia kando mbele na nyuma, so ndio hii ya kando wakishuka kwenda kuwanyang'anya wale majamaa, unajua wako very fast in kureact. So ikakuwa wakareact haraka, waka confiscate hizo firearms wakazichukua, tukawekwa kwa hiyo Subaru yao, tukazungushwa. Hata tukuwa tunajua tulikuwa tu tunajipata mahali kwa kichaka, kwa msituni, tunatandikwa viboko. Ilikuwa yani
Wakati ambapo mlifumaniwa, wewe ulikuwa na ufahamu ni watu wagani ambao wamewafumania wakati huo?
sasa mi nilikuwa nasikianga tu flying squad, sasa sikuwa najua. So tukalalishwa, wakapiga risasi juu nini, tukashikwa, tukaweka kwa gari, wakaenda na sisi. Zile gari hata sijui zilichukuliwa aje, walipiga tu masimu zikakujiwa, sijui.
Na hizo gari zilikuwa za zenyu ama mlikuwa mnaenda
Mimi nilipata wale ile kikundi niliwapata nazo, so sijui zilitoka wapi, siwezi sema.
kama
So wakati tulishikwa tukajipata nadhani ni Naivasha mahali huko, tukatandikwa kwa msituni, ilikuwa mateso chungu mzima. Tukaulizwa kwa nini tunafanya such kinds, we are young.
Kwa muda gani?
Hiyo hiyo siku, hiyo hiyo siku. So tukapelekwa, tukatolewa huko, sijui tukajikuta sijui ni Ngong Forest katikati. Sasa huko mmoja wetu aliuawa huko kwa alikuwa pia anabishana sana. So mi nilikuwa next. Mi nikaambia tu Mungu nakuja, lakini sikupenda kwangu, ni maisha imenifikisha hapa. I don't blame anyone. I found myself in this, na mimi huyo. So wakati nilisema hivyo akasema, hey, hizo ndio vitu naongea hapa. Hey, I think tu ni roho wa Mungu alishuka.
Oh, hayo ndio matamshi ulitoa.
Mi nilitoa kwa sababu nilisema mi sikutamani kufanya hiyo kazi, ni maisha. Na for that mi nangojea Mungu tu ni kuenda sasa. Hiyo ndio ilikuwa option out. So mmoja sijui mmoja alishiguzwa, akasema weka hii jamaa kando. Sasa nikatandikwa, nikapigwa visawasawa, tukarudishwa kwa gari tukiwa watano.
Mmoja ashaangushwa.
So tukatoka. So kwanza walituuliza, nyinyi mmebaki mkipatiwa nafasi mnaweza badilika? Mi nikasema sasa hivi hata mkinifungia jela kwanza nikae huko, kwa sababu sina mahali pa kuenda. Nitakaa huko mpaka wakati kama mtanifunga maisha ama whatever will do with me, unlike death, kwa sababu nilikuwa najiuliza nitakufa kama umbwa mimi. So tukapelekwa, tukaambiwa ringleader wetu akashout kiongozi wao. Mi sikuwa nawajua, mi si tulikuwa tunaenda tu kazi kaa watu wa mkono, wajua. Walikuja, si tukapelekwa police station fulani, tukatolewa baadaye. So tukaambiwa tuende nyumbani ushago, kila mtu aende kwao, na tukuwa tunaripoti kwa chief kila siku, na chief atakuwa na ripoti kwao. Tumeripoti kwa muda wa miezi 3, na wakatuambia tusionekane Nairobi tena. So wakati huo mimi after hizo miezi 3 mi nikaenda Mombasa, katoroka tu nyumbani huko kwa babu, nikaenda Mombasa, nikakaa kwa muda fulani pale feri Mama Ngina Drive, kajiuliza maswali mingi, nikilia, nikiwaza, nikiwazua.
Na Mombasa ukielekea, ulikuwa unaelekea ukijua uko na mahali kwenye unaelekea ama ulienda tu Mombasa tu bora tu umeondokea hiyo shida?
Niliwahi sikia dadake mamangu anaishi Mombasa. Lakini sijui, sina simu wakati huo, sijui anakaa wapi, lakini nilienda tu nikijua anaweza patana na yeye. So nilifika huko nimechanganyikiwa, so sina mahali pa kuenda. So nilikuwa hapo feri, kuna wale watu wanachonga hizo madafu wakiuza, wakichonga crisps. So nikakaa hapo siku kadhaa, nikaongea na huyo jamaa akanipea kazi, alikuwa ananilipa 80 bob per day. So nikakaa hapo, sikumwambia story yangu, nikamwambia tu natafuta kibarua. Kakaa nikakaa, nilikuwa nalala, kulikuwa na shop hapo ile walikuwa nafungia vitu ka store.
So hapo nalala, ikifika asubuhi hivyo hivyo. Kafika muda nikaambia mimi nitaka kurudi zangu Nairobi. Akaniambia haya, we rudi. Nilikuwa sijui na 800 kwa mfuko, nikarukia rori trailer. So hivyo hivyo mpaka Nairobi. So wakati nilikuja Nairobi, soko mjinga pale juu, hapo ndio nakumbuka tulikuwa tunakaa, nikijua nitapatana na mama, nikakutana na landlady shosho. Akaniuliza, akaniangalia, akasikia kulia, akaniuliza, "Gilbert, umetoka wapi?" Kaambia shosho, mimi sitaki maswali, nataka tu kurudi nimalize shule. So akanipeleka kwake nikakula, alikuwa anajua mama mahali anakaa. Akamtafuta mama, wakanikujia na anti yangu, then mama akatukusanya tena kama familia. So nikaambia pia mama, mimi sitaki uniulize maswali, nataka kurudi shule. So nikaenda hapo mtaani, kulikuwa na shule place inaitwa Lutheran, nikalipa 200 nilikuwa nayo admission. Nikaongea na headmaster nikaambia mimi kiniruhusu nilikuwa nafanya wiki moja, wiki moja naenda kutafuta school fees hivyo, kwa sababu per month per term ilikuwa 3500 nikikumbuka. Akaniruhusu, nikaanza kusoma hivyo hivyo. Nikaambia mama, kitu utanisaidia mimi nifanyie registration ya form 4, then school fees tukipata kazi tutalipa baadaye. Kafanya hivyo, so tukaendelea hivyo polepole polepole, nikamaliza shule. Sasa after kumaliza shule 2007 hakuna kitu ya kufanya, so tulikuwa nakaa kwa kinyozi hapo mtaani, so tunanyoa hivyo tu. Huyo jamaa wa kinyozi anatupatia on commission, ukinyoa mtoto 10 anakupea kobole, ukinyoa mtoto mtu mzima 30 anakupea 10 bob. So ikakuwa ni hivyo. Then sasa ilikuwa pia kama bureau ya kuchukua watu wa kazi.
Na pia unajua imeweza kusaidia, imeweza kukutenganisha na wale vijana pia ambao wangekurudisha kwa ule mkondo tena.
Basi. Na hata sijui walienda wapi wakati tuliachana pia. So tukakuwa tukikeep busy hapo. So hapo mtaani jamaa fulani akakuja akapark gari akauliza, "Vini, nataka kijana wa kazi." Kwanza akuwa Vini akuwa, so alikuwa lunch, ni mimi nilikuwa hapo. Akaniambia, "Vini yuko wapi?" Nikamwambia anakula. Akaambia ndio umuite. Nikamuita, akaniambia, "Vini, nataka kijana wa kazi saa hizi saa hizi." Nikamwambia Vini, akasema, "Ah, huyu ndio yako, unaweza mchukua. Ako sawa." Akasema huyu ako sawa, sijaiona ubaya wake. Tukachukuliwa kwa gari, nikaingia, tukatoka. Sasa
Wakati huu hujajua ni kazi gani.
so juu Vini alimuuliza na ni kazi gani, ni pesa ngapi? Ambia sasa hii hatuwezi ongea mambo ya kazi, lakini kitu najua ni 2,000 kwa siku. Mimi kusikia 2,000 nikajua ba.
Na hapo unajua unalipa kobole ama shilingi 10.
Sasa nikajiambia 2,000 kwa siku hiyo ni 60 per month. Ah, sisi hao tumeomoka sasa.
Kabisa.
Ukikumbuka mashida za nyumbani, we ndio first born, at least itanisaidia kusomesha ndugu zangu.
Na kuimarisha familia ya kwenyu pia.
Ah, sikufikiria hata sikuuliza. Tukatoka sisi hao. Ah, kufika tukasimama kwa gate fulani ya mochari, sitataja. Nikauliza, "Hey boss, si imeandikwa hapo nje
Tumefika ama kuna mtu tunachukua?
ama kuna kitu tunachukua tuna drop ndio tuna?" Akasema hapana, huku ndio tunafanya. Ah, kamuuliza mochari, akasema eh. Nikamuuliza ni kazi gani, labda nikajiambia labda ni kufagia, shamba boy, unajua ama office messenger, lakini sasa huko office messenger ya nini?
Kufyeka, kupanguza hapo nje, ehe. Lakini unajijazia tu wewe, bora 2,000 zako uchukue.
Unatumwa Sasa mi akili yangu pia ilikuwa inagonga elfu ngapi?
2,000.
Haya, si tukaingia, ninaanza kutetemeka, wajua, sababu sasa sijazoea ile ni place, mnajua mnaendanga kuchukua mwili, mnaenda basi.
Kama umeondoka.
Nikamuuliza ni kazi gani, akasema wewe si unataka kazi na hii Nairobi mwanaume ni kutafuta.
Na umeitikia unataka 2,000.
Unataka 2,000, so it's either you are doing the work ama utaki niende nitafute mwingine.
Uende.
Nikasema hapana. So sikuintroduciwa directly. Siku ya tatu nikaingizwa ndani, nikaambiwa sasa, leo kazi imekuwa mingi, ingia huko ndani upanguzi. Ah, upanguzi, watu wamepigwa mob justice, damu nini. Nikaanza kushtuka.
Wako hapo ndani tayari washaekwa hapo
Unapata washatupwa hapo, washabwagwa hapo. Kaanza kushtuka.
siku ya kwanza.
Siku ya tatu. Siku ya kwanza nilikwambia ilikuwa inchi, ni kuingia ndani.
Sasa siku ya kwanza kuingia hapo ndani.
Ah, nikaanza kutetemeka. Naona mahali.
Na lazima kazi utaifanya.
Sasa pia nasumbuka akili nikasema, so jamaa akaambia we harakisha bana, wakubembelezi pia ni uharakishe. Sasa nikajiuliza, hii mimi nitaweza kweli? Kufika jioni mimi kurudi nyumbani nikaambia
So ulifanya tu kazi yako kupanguza tu sikio.
but nilitoka nimeshake sana.
Mhm.
So nikarudi nikaambia Vini, manze hiyo kazi hapana. Hata kama ni kuteseka sitaweza, sita. Akaniambia Gili, vumilia.
Mm.
Vumilia tu upate hata kama ni capital uanzishe kitu. Nikamwambia Vini, kuvumilia na maiti. Akasema ng'ang'ana, ikiwa ngumu pia wacha.
Mm.
So wewe ndio unajua kitu unataka kwa maisha yako.
Manake wewe ndo unajielewa mwenyewe.
Nikarudi siku ya pili roho mzito, siku ya nne roho ngumu, hiyo ilikuwa Thursday. Roho ngumu sana. Sasa nikafanya nje, nikaambiwa sasa utapanga panga, nikaambiwa sasa tunapanga mwili na huyo jamaa.
Mm?
Tukapanga miili tukaipanga.
Hiyo sasa siku ya pili kuingia hapo ndani sasa.
Siku ya nne hiyo.
Si ya nne sasa, but ya pili kuingia ndani.
Ya pili kuingia ndani.
Mhm.
Sasa nishatolewa nje.
Mhm.
Nikawekwa hapo, nikaanza kupanga mwili, tunaziingiza huko, naona
Ushamaliza sasa kazi siku ya kwanza ulipanguza, wakaona huyu kijana haijamguza vile.
panguza, vile,
Sasa tumzidishe kwanza kazi tena.
ndio hiyo.
Mhm.
So tukaweka hapo, zinafanyiwa marking nini. So hey, nikaambiwa sasa utaziosha, naoneshwa vile zinapanguzwa
Mm. Wanachukua mwili ingine alafu wanakuonyesha hapo.
asema haya, fanya hivi, fanya hivi. So nikaanza lakini mimi roho yangu ilikuwa sasa inakuwa ngumu, inakuwa siwezi. Kwa sababu kumbe pia pale you are not just sober.
Mhm.
You have to drink, you have to smoke. So nikasema hii
Huwezi hudumia, huwezi shughulikia hiyo kazi kama haujatumia kitu chochote.
huwezi kuwa normal, huwezi kuwa sawa. Kwa sababu mimi sasa nilianza kuota sasa, unaona? Siku ya nne, ya tano sasa Friday nikiingia huko, rafiki yangu aliletwa amepigwa mob justice.
Mhm. Rafiki yako mwenyewe.
Mwenyewe kabisa mtaani.
Mhm.
Ndio nikasema sasa hii sita.
Na wakati before rafiki yako aletwe, wakati huu ulikuwa umeshashughulikia wengine. Mm?
Nilikuwa nishaoneshwa kuosha, kupiga cut. Walisema we unajua ulitolewa kwa kinyozi. Kuosha, unapiga cut, unachanua.
Sasa hiyo kupiga kati hiyo inamaanisha unanyoa nywele yote.
Kuna wale wananyolewa nywele yote, kuna wale wanakatwa, kuna wale kuna vile tu nawatengeneza. Si kama ushaiendea mwili mochari, ukienda kuchukua unaonanga no, hata rafiki yako ama mtu wenyu hujaiona mwili ya mtu ameaga.
Sijawahi endea. Nishaiona but kwa mochari si.
Si anakuaga no, si kwa mochari, akija si anakuaga ako sawa, suti hivyo.
Ako sawa.
So hiyo ndio kazi. Kung'arisha, kutengeneza, kupiga cut, dents, kushona, kuweka, kuna zile dawa zinatumika, storage for storage, ndio mtu akitoka akiwa sawa.
Mhm.
So alipoletwa huyo, hiyo iliniumiza huyo rafiki yangu.
Mm. Alikuwa amepigwa.
Amepigwa mob justice, na ilikuwa kwa sababu ya wizi wa simu. Mimi nilitoka nikaenda.
Na umeweza kueleza kwamba ukifanya hiyo kazi kuna venye ulikuwa unaota usiku. Ni ndoto
Ndoto zilikuwa zishaanza kunisumbua kwa sababu unajua you start imagining of dead people mahali unafanya kazi, now you start, na walikuwa washaniambia hapa lazima utalewa, lazima utatumia vilewa ndio at least akili, that is how they are sober when they work.
isikuwe na
So mi nikasema, ai, sasa nikianza kuengage na hizo vitu one nitaharibika kabisa na pia sitakuwa stable minded, unajua.
Mm. Sure.
So na hiyo si kitu mimi nilikuwa nimeamua kufanya.
Mhm.
So mi nikaamua nitawacha. Hiyo wakati ndio huyo rafiki yangu aliletwa nikatoka. So nikarudi home nikaambia Vini, Vini akaambia huyo anamjua alipigwa mob justice hapo stage 2 na akapelekwa huko. So nikaambia huyo ndio amefanya mimi nitoke. I think Mungu alikuwa amemleta ndio anitoe.
Na kuondoa hapo mahali.
So niliiwachia hapo.
Na hizo ndoto hazikuwahi kusumbua wakati
Zilizidi kwa like a month. Zikinisumbua tu juu nafikiria nawaza, wananitokea kwa akili, naanza kuona unajua you picture what you, hata saa zingine wewe uote ukiwa kazini.
unaona mtu ameaga ama Mhm.
So hivyo, so nikasema hiyo
Ukilala unaota uko hapo ndani.
unaamka usiku unakaa sober juu una imagine there are so many bad imaginations.
Mhm, mhm,
Yeah. So mimi nashukuru Mungu alinitoa hapo, hata nashukuru Mungu kuleta huyo rafiki yangu, kwa sababu ingekuwa ni yeye mimi singetoka.
mhm. So tunapomalizia Mtumishi, ni vipi ulijikuta kwenye ucheshi?
Umeanza kufanya uigizaji?
Mi nilianza kuigiza nikiwa class 2 through scout huko Muslim Primary, na Teacher Karanja anaitwa Rukia Karanja ndiye alinidiscover. So wakati nilikuwa na imitate walimu sana high school pia. Alafu 2013 2010 after mimi nilifanya watchman Mombasa, nikafanya shamba boy, nimefanya hizo kazi za mochari, hiyo crime na nini. So nilikuwa mahali nilikuwa nachunga watchman wakafungua supermarket. Nilikuwa nachunga supermarket, wakafungua branch Nairobi. Wakati fast forward walifunga, so ndio niliwacha kazi za kuandikwa, nikasema ah, na nina usanii ndani yangu. Nikaform group inaitwa Creative Generation, hivyo ndio tulianza. Mchungaji alikuwa group nyingine, lakini tulikuwa tuna riasia mahali pamoja Kawangware, so tulikuwa tuna exchange program, so ninaenda kuona yao na kuja kuona yetu. Alafu 2013 tukaenda Churchill Show auditions, hivyo ndio tukaingia kwa usanii mpaka leo.
Tukifunga kabisa, ni yapi unaweza ambia vijana? Manake ninaposikiza maisha yako ni maisha ambayo yamepitia katika mchujo. Unaweza elezea nini vijana?
Change ni mtu. Hata unilete Obama niongeleshe, kama sijaamua kubadilika siwezi badilika. So it starts with you. Unataka nini kwa maisha yako? Kwa sababu unajua kitu unafanya. Huwezi sema sijui, ati sikuwa najua.
Kweli.
Ukimnyang'anya mtu simu, unajua unamnyang'anya mtu simu na unajua consequences. Ukifanya usanii unajua usanii, ukicheza mpira unajua nacheza mpira. So do what you love which is positive to the society, na society itakuembrace. Mimi tangu tufanye usanii, hii story yangu, kuna DCI tuliperformia DCI Kinoti. Ule alituita akaambia hiyo story yako ambia DCI. DCI alifurahi sana akasema, tukazunguka naye kidogo kuelimisha vijana about crime and so on. At least waone there is change ukifanya kitu positive kwa society, na serikali itakuembrace, kila mtu atakuembrace. So do what you love, it will bring what you want, na society itakusaidia.
True.
Yes.
Nimeshukuru sana kwa kutenga muda kuja hapa na kuelimisha vijana kijumla.
Asante. Shukran sana.
Shukran sana.
Na pia mimi nasema asante sana.
To all my good viewers, I believe this is a story that will inspire youth and entire generation as a whole. As always, I'm your host, Jal Msumba. Always stay tuned to KTN News.